Hii kata ya Keko tumemaliza kazi.
Miburani kata.
Miburani, sorry, Miburani.
Wapo wachache waliobaki ambao wanaimalizia, wachache ambao wanamalizia.
Wamebaki wachache ambao wanamalizia. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumemaliza kazi. Kwa hiyo sasa hivi tumewachukua vijana tuende kwenye maeneo ambayo tuna uhitaji mkubwa, yani kuongeza nguvu ili kila mtu aweze kufanya nini? Kuhesabiwa. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ndani ya wilaya ya Temeke anafanya nini? Anahesabiwa. Na hiyo kazi tumepewa sisi. Kwa hiyo mimi nikupongeze mratibu, na nadhani ni jambo jema, kwa sababu ukiangalia kata ambazo zina mitaa mingi na zina wananchi wengi ndani ya Temeke ni Chamazi, Toangoma, utakuja huku Kiburugwa. Naongea uongo? Kwa maana ukanda ule wa Mbagala. Lakini hamasa ni kubwa na wananchi wengi kweli kweli wako tayari kuhesabiwa. Samia oye! Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha hatuangushi Mtanzania hata mmoja ambaye yuko ndani ya wilaya ya Temeke tukaacha asihesabiwe. Lakini kwa jinsi ambavyo mmejipanga kwenye ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, mimi nina imani tutafikia watu wote bila shaka zozote. Na kwa mpango huu kwamba kuna vijana wamemaliza makarani, wamemaliza kazi huku, mzigo umeisha katika kata ya Keko, unaelekea kuisha, tuko katika hiyo asilimia 70 na kuendelea. Kwa hiyo mkienda kule, ninaamini kwa spidi ambayo mmeifanya huku, mtaipeleka kule na kazi itaisha ndani ya muda mfupi kabisa. Sina shaka na hilo. Kwa hiyo kikubwa hapa ni wanatemeke wajue kwamba tuko kazini na hatutalala, hatutachoka mpaka kila mwanatemeke anahesabiwa. Kikubwa ni subira. Tunaendelea kuomba wanatemeke tuwe na subira. Makarani hawa wana mafunzo mazuri na ni makarani wanajitambua, wanajielewa. Sisi Temeke tunajisifu. Tulichagua makarani ambao wanajitambua, ambao wanajielewa. Na nashukuru mpaka sasa hivi sijasikia kishikwambi hata kimoja kimepotea au kuibiwa. Na sijasikia mambo ya Ngoswe. Kuna watu wamelala baa. Kwa hiyo niwapongeze. Na kwenye kazi kwa kweli nidhamu ni kitu cha msingi. Unaweza ukawa na uweledi mkubwa, akili nyingi, lakini bila nidhamu kwa kweli huwezi kutoboa. Kwa hiyo niwapongeze wakufunzi, nikupongeze mratibu, lakini hatuwezi kupongezana mpaka ile tuhakikishe kwamba wilaya nzima ya Temeke kila mmoja wetu amefanya nini? Amehesabiwa. Na hiyo kazi ni ya kwetu sisi. Kwa hiyo tuna mzigo mkubwa. Lakini huo mzigo huo tumepewa sisi kwa sababu tunauweza. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri. Lakini kama nilivyosema, nawahakikishia wanatemeke kwamba wananchi wote watafikiwa, watahesabiwa, wataingia kwenye kumbukumbu na wataletewa maendeleo kadri ya ule uhitaji ambao uko kwenye maeneo yao. Ya kwangu alikuwa ni hayo. Jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima kuwe kuna teamwork. Yaani lazima tushirikiane, tusaidiane, hakuna lawama hapa, ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukaja pamoja katika kuhakikisha hili zoezi linavuka salama.
Salama kabisa.
Hilo ndo la msingi. Na hiyo ndio kipaumbele cha viongozi wa wilaya. Ndio maana tumeshuka huku chini kwenye mitaa kuangalia maendeleo ya kuhesabu watu, lakini pia kuwapa nguvu NBS.
Safi kabisa.
Kuwapa nguvu NBS kwamba serikali ya wilaya na uongozi wa wilaya uko pamoja na nyinyi katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kujua idadi kamili ya watu wake ili aweze kufanya mipango na budget kulingana na mahitaji ya maeneo. Kwa hiyo nawapongeza sana na natakia kila la heri.
Tunashukuru sana. Asante. Ni mwenyekiti wa bodi Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kama mnavyoona zoezi letu linaendelea vizuri sana, na sasa tunaona kabisa kwamba kuna makarani wamefikia kiwango ambacho kile tulichowapangia awali wameweza kumaliza, na tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Sasa tunahamisha makarani. Kwa hiyo kusiwe na taharuki kwamba sijafikiwa, sijafikiwa. Tunatambua kwa kuanzia kuwaona kwenye mfumo. Leo tumeweza kuwaona kwenye mfumo kuna makarani hawa tunaowaona hapa 45 wamemaliza kazi, walikuwa wanamaliza kazi kati ya saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Tumeandaa magari tunawahamishia kata ya Chamazi, na huko kata ya Chamazi tunategemea kabisa zoezi hili litafanyika kwa wakati. Kwa hiyo mpaka tarehe 29 tunategemea tuwe tumeweza kuwahesabu. Lakini niwahakikishie tu Ofisi ya Taifa ya Takwimu imejipanga vizuri sana. Kila mtu atafikiwa na kila mtu atahesabiwa. Tunatambua kwamba tumeendelea kuacha fomu kwenye kaya. Zile fomu sio mbadala wa kuhoji. Zile fomu ni kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Kwa hiyo zile kumbukumbu uziweke ili tarehe 22 kuamkia 23 wangapi walilala pale na ni kina nani, wana umri gani? Sawa? Kwa hiyo karani lazima afike kwenye kaya yako na kuhoji vingine yale ambayo yamewekwa kwenye fomu, lakini na vile vingine vya ziada ambavyo viko kwenye dodoso letu la sensa. Mimi naomba tu niendelee kuwashukuru wananchi kwa kujitoa. Yaani bado wananchi wana kiu ambao wale hawajafikiwa. Kwa hiyo tunawahakikishia kila mtu, kila Mtanzania, kila kaya itafikiwa na tutawahesabu. Kwa hiyo tujiandae maendeleo kwa Watanzania, maendeleo yatatufikia kwa idadi yetu kamili. Tunawashukuru sana.
Asante.